Mtumishi, mimi naonaga watu wanaombewa wanadondoka. Naomba nikuulize, akidondoka nini kinatokea? Biblia nzima hapa anasema mtu akiombewa akidondoka ndo amepokea. Tafsiri ya kudondoka ina maana tatu. Tafsiri ya kwanza, mtu kudondoka akiombewa, cha kwanza, mapepo anamwacha. Unajua ukiwa na mapepo, okay. Huu mfano ni mbaya lakini anyway, ngoja niutumie. Wote hapa tumesha kuumwa na tumbo la kuvuruga. Si mnaelewa dawa ya tumbo la kuvuruga eh? Lazima tukimbie wapi? Toilet, si ndio? Si ndio? Ukiwa na ile hali ya tumbo la kuvuruga, ukienda toilet ukamimina vitu vyako, ukitoka unakuaje? Mwepesi. Umetoa mzigo. Uongo kweli? Si ndio? Mtu mwenye mapepo ana mzigo ndani yake. Wewe mzigo umekaa ndani, huoni mwilini, umekaa ndani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikija ndani ya ule mzigo, pa, kwa jina la Yesu, mapepo toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu. Mapepo yanapotoka, ule pale alipokuwa amekaa, pale ile sehemu ilipokuwa imekaa, yakiondoka, mtu anakuwa mwepesi. Kwa kuwa kutarajia mwili unakosa balansi na mtu anadondoka. Kwa hiyo ishara ya kwanza au maana ya kwanza mtu kudondoka akiombewa, cha kwanza ni nini? Mapepo yamemwacha. Kwa wakati ule, kwa sababu mwili ulikuwa hujajiandaa na ile hali, umekosa balance, amedondoka. Dakika mbili akishakuwa tuna ule ufahamu kwamba kumbe nimedondoka, anatengeneza nguvu ya kujitegemea yeye kama yeye, anasimama na anaendelea na maisha yake. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya kudondoka ni hii hapa. Mtu akidondoka, mwili hupingana na roho. Mwili, naomba basi mnijibu. Mwili hupingana na roho. Mwili umeshajiandaa kupingana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtumishi akisema mbele yako, mwili wenyewe hata kama hutaki, mwili ushakataa kwamba mimi sidondoki. Kwa hiyo wakati mtumishi wa Mungu yuko mbele yako anataka kukuombea, mwili ushajiandaa kudondoka automatic. Na ndio maana ukiwekewa mkono hivi, kuna namna mtu ashajiwekea stability kwamba mimi siendi chini. Hiyo ni nini? Ni mwili, si ndio eh? Nguvu ya Mungu ikiachiliwa vya kutosha ndani ya mtu, ile nguvu ya Mungu ikiwa ni kubwa, ikiingia ndani ya mwili, mwili unakinzana na ile nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu imeachiliwa, pa, mwili unasema hapana, mwili unakataa. Kwa hiyo mwili ukizidiwa na ile nguvu ya Mungu, ndio mtu anadondoka. Kwa hiyo nguvu haidondoshi mtu. Kiburi cha mtu kwenye nguvu ya Mungu ndio kinacho. Najua hapa mwezi kuelewa. Mmeelewa kweli? Hey, Mama Apostle, upako, nguvu ya Mungu kwenye kuombewa. Yaani nguvu yenyewe, nguvu kama nguvu, haimdondoshi mtu. Jamani, Mungu anataka akupe wewe nguvu. Kwa nini akudondoshe? Yaani Mungu hawezi kukupa nguvu mpaka udondoke. Ila miili imejiandaa kupingana na vya kimungu. Kwa kiburi cha mwili kupingana na nguvu ya Mungu, kinapozidiwa na nguvu ya Mungu, ndio mtu anafanyaje? Na ndio maana anayedondoka kwenye nguvu ya Mungu anajitambua kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Wa mapepo anasema, ninachokumbuka nilikuwa nimesimama, kilichofuata nimefungwa miguu. Haya, baada ya hapo, nafungua macho hivi, watu wamenizunguka, nimefungwa miguu. Kwa hiyo sielewi kilichotokea. Sasa huyo alikuwa ni nini? Ni mapepo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu imekutana na mapepo. Mapepo yalipoondoka, mwili ukakosa balance, mtu akadondoka. Naomba nikuulize swali. Nguvu aliyokutana nayo Musa wakati anaona kijiti kinawaka moto na akasikia sauti, na nguvu mtu anayoipokea akiwa anaombewa, ipi ni kubwa? Musa alidondoka? Kwa hiyo wewe unadondoka wewe ukiombewa. Na kuna watu washaamini kudondoka ndio upako. Pole. Yaani kama hajadondoshwa mtumishi hana upako. Yaani kuna mtu mmoja alinipigia simu juzi akaniambia, Prophet, mafundisho yako yananibariki sana, lakini wewe hutakuja kupata watu kwenye maisha yako. Nikamwambia amina, sina shida na watu. Mimi na shida na watu jamani. Mimi na mbingu ya kupeleka watu. Nikamwambia kwani? Nikamwambia mafundisho yako sio ya kizazi hiki. Yaani wewe tayari umeshatangulia kizazi, uko mbele. Nikamwambia kwani? Nikamwambia watu wanataka miujiza, kudondoshwa, yaani watu wapige power. Sasa wewe ndio unafundisha mafundisho ya power, lakini tunataka tuone watu ukiwapiga power, maana yake furaha ya watu. Unakuja hapa, pa! Kula vumbi, kula vumbi, kula vumbi. La uzum baba zoom. La wanazoom. Ukisema natoka. Baba, zoom mdomoni tuone mdomo alivyouachia. Toka!
Alafu baadaye tunaposti shwa, tuandika nguvu ya Mungu ilikuwa nasi leo, nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa leo. Watu, huyu mtumishi yuko wapi? Kwa sababu unaona watu wamefanyaje? Umedondoka. Ukiamka ulikuwa na pingili zilizopita za mgongoni zimenyoka. Madeni yako pale pale, kodi ya nyumba pale pale. Hivi Mungu kweli kutoka mbinguni baba yetu aruhusu upako uje ndani yako afu kuacha kawaida? Inawezekana? Yakobo alipokutana na malaika aling'ang'ana, akaachiwa alama, na ile alama ikaleta matokeo. Mtu yoyote aliyekutana na Mungu hawezi kunyamaza, anacho cha kusema. Hata ukimziba mdomo atasema nimemwona Bwana. Unamziba, nimemwona, hawezi kunyamaza. Haleluya. Nilikuwa nafundisha nini mpaka nikafika huko? Kwamba upako hauongezeki. Kinachoongezeka ni nini? Taarifa nyingi kuhusu Mungu. Unapoziamini kwa ukubwa na ukaamua kuziishi, ndizo zinazojenga kitu kama ukweli usiopindika ndani yako, kwamba sina hela, Mungu amepungua kwangu? Hapana. Yule Mungu uliyemwamini amekuwa mdogo? Hapana. Sina hela lakini nimemwamini Mungu, na huna hata ka pressure fulani. Huo ndio upako. Upako sio kwamba ukadondoka. Huo ni udhihirishwaji wa upako. Kitendo cha kupitia magumu lakini ukasema niko na Mungu simwachi, na kweli unamaanisha una upako. Upako unaongezeka kwa kuombewa. Unaongezekaje? Kwa ujazo wa taarifa kuhusu Mungu. Hakuna mtu hapa ndani anayemjua Pastor Daudi kuliko mama mchungaji. Kwa maana yake ni kwamba mama mchungaji anazo taarifa nyingi za Pastor Daudi kuliko sisi wote. Kwa hiyo ili nawe umjue Mungu zaidi, unajikusanyia taarifa nyingi kuhusu huyu Mungu. Hizi taarifa nyingi unazipatia wapi? Kwenye Biblia soma. Ukikutana na watu ambao wamekutana na Mungu wasikilize. Kuna watu wamekutana na Mungu kwenye maisha yao, wape masikio yako wasikilize. Wasikilize hao watu. Mungu hapungukiwi chochote kukufanya kuwa tajiri. Naomba nisikize vizuri. Tunamalizia na dakika 6. Mungu hapungukiwi chochote kukuinua wewe, hapungukiwi. Ila Mungu anataka kujua umemwamini kwa kiwango gani cha kumfanya yeye akuamini, aachilie nguvu ya kufanikiwa.